Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa draw kuchezesha CAF Champions League, lakini Confederation leo ni leo, kila kitu leo kinakwenda kumalizika pale. Nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yako ya Ndolo TV, tafadhali usisahau kugusa neno subscribe iliyopo chini ya video, kisha kuendelea kupata taarifa ama burudani mbalimbali za kiburudani na michezo. Na leo tupo kwa ajili ya kuangazia draw ambayo inachezeshwa leo hii kwa ajili ya kuhakikisha ama kujulisha vilabu ni nani atakayepambana naye kuelekea robo fainali kati ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo leo hii ni moja kati ya siku ile ambayo ilikuwa ikisubiriwa mno, kila mtu amtambue mtu wake. Naanza na nani? Naanza ugenini au naanza nyumbani? Na kujua mwelekeo mzima wa mashindano haya na huku tukiwa Watanzania wengi tukimwangalia Simba Sports Club katika upande wa shirikisho kuangalia anatuwakilisha vipi kimataifa. Tukiangalia wao Simba Sports Club kwa nafasi ambayo walikuwa wamemaliza nayo, nafasi ya kwanza, tunaweza kuona kuna baadhi ya timu ambazo wengi sana tulikuwa tukitabiri kwamba ASEC Mimosas, sijui nani, MC Alger, wengi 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 ambao tulikuwa tukijaribu kubaini ama kubuni kwamba au tabiri, lakini pia bado unaweza ukaniambia wewe utabiri wako ni nini? Leo hii kinakwenda kutokea nini? Simba atakuwa na nani katika robo fainali na anaanza wapi? Anaanza ugenini, anaanza kwa Mkapa? Yote ni kwa ajili yako. Unaweza ukadondosha hapo ujumbe wako mfupi wa maandishi kujulisha tuko pamoja, lakini pia kwa wale wenzetu wa TikTok pia tuko live, wanatupata pale Ndolo TV, Instagram, Facebook, lakini mpango mzima upo hapa YouTube. Na kama bado haujasubscribe tafadhali tufuate YouTube, andika Ndolo TV utatupata, na tukiwa tunaendelea na mjadala mbalimbali zaidi kwa ajili ya kujuzana jinsi ya draw itakavyokuwa kwa siku ya leo. Utabiri wako wewe ni vipi? Simba na ASEC, Simba na Sterling.